من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Suratul Baqara aya ya 255. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. La ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-'urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un 'alim. Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kurejesha shukurani tena kwa Allah kwa kutuwezesha kukutana katika kikao miongoni mwa vikao vya kheri, bali vikao kama hivi tulivyotakiwa tukae, ndio ikaja kwamba la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna kheri katika vikao vya watu walivyokaa wakawa wananong'ona nong'ona ama wanazungumza, illa man amara bisadaqa, isipokuwa kikao ambacho watu wamekaa wanaamrishana jambo zima la kutoa sadaka, au maarufin, au wanaamrishana mema, au islahin baina nnas, au katika masala ya kuleta sulhu baina ya watu.
Insha Allahu Taala, kama kawaida tutarudi aya 253 halafu tuunganishe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tilka rusul, hiyo ni mijumbe, faddalna ba'dahum ala ba'd, tumeifadhilisha baadhi yao miongoni mwao tukaipa ubora tukaifadhilisha kuliko mengineyo. Minhum, miongoni mwao kati ya hiyo mitume, man kallama Allah, man mufradu lil'am, wamo wale ambao Allah kawazungumzisha ka Nabii Allahi Musa alayhi salam. Kama Nabii Musa ndio anaitwa Kalimullah, amezungumza na Allah, alkalamu bilkalam bighairi alwasita, kinyume na katikati kuweko mfikishaji baina ya maneno ya Nabii Musa na maneno ya Allah, bali wamezungumza moja kwa moja kabisa. Ndio Nabii Musa aliponogewa baada ya kuwa anazungumza na Mola wake, anamwambia Rabbi, e Mola wangu, tunazungumza lakini sasa arini andhur ilai, nioneshe basi nikuone hivyo ulivyo. Qala lan tarani, Allah akamwambia hutaniona, hutaniona kwa sababu sionekani mie hapa ulimwenguni. Walakin indhur ila aljabal, kama unataka kuniona hebu angalia ule mlima Sinai, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, angalia kule, kama utatulizana mahala pake vile vile, basi huenda ukaniona. Ilipodhihiri utukufu wa Allah, ndipo pale pale jaalahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Kwa Nabii Musa ndio minhum man kallama Allah, miongoni mwa mitume wamo wale ambao Allah amewazungumzisha ka Nabii Allah Musa, wa rafaa ba'dahum darajat, na wengineo akawanyanyua daraja ya juu ka Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama Mtume Muhammad yeye akawa ndio daraja ya juu. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Isa mtoto wa Maryam ubayinifu. Wa ayyadnahu, na tukamtia nguvu biruhi alqudus, kwa Jibril aliyekuwa mtukufu. Walau shaa Allah, lau angalitaka Allah, maktatala alladhina min ba'dihim, basi wasingalipigana wale ambao waliokuja baada yao. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kuwajia ubainifu kabisa. Lakini Allah anasema walakin ikhtalafu, lakini wametofautiana. Faminhum, wapo miongoni mwao man amana, walioamini, wa minhum, na miongoni mwao man kafara, waliokufuru. Walau shaa Allah, na lau angalitaka Allah, maktatalu, wasingalipigana. Lajaala albashara ala tabi'ati almalaika la yatanazauna wala yaktatiluna, walakin Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yurid, Allah anafanya yale ambayo anayoyataka. Ya ayyuhalladhina amanu, khitabu lilmu'minin, tunazungumziwa sote tulioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, ayyuhalmu'minuna almukhlisun, enyi ambao mlioamini, anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, kutokana na vile tulivyokuruzukuni. Anfiqu fi sabilillahi min malillah, toweni katika njia ya Allah kutokana na mali ya Allah ambayo mali hiyo Allah amekupeni. Toweni zaka, toweni zaka kutokana na mali ya Allah. Ndiyo Allah anasema wa fi amwalihim, na katika mali zao haqqun maalum, kuna fungu maalum silo lao. Haqqun maalum, kuna haki maalum Ambayo wale ambao waliojilimbikizia mali hiyo, kama ni wafanya biashara au kama wenye kuhifadhi fedha zao benki ama majumbani mwao, zikapitiwa na mwaka, wakumbuke katika hiyo hifadhi hiyo kuna fungu maalum silo nao. Allah anasema wenyewe lisaili wal mahrum, wale ambao wenye kuomba na wenye kujizuilia wasiomba, ndio wenyewe mali hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, kutokana na vile ambavyo tumekuruzukuni, min qabli an yatia yaumun, kabla haijawajia siku, la bai'un, siku ambayo hamtaweza kujikomboa nafsi zenu kwa mali ambayo mtakayoitanguliza fihi, ndani yake, wala khullatin, wala hamtampata rafiki ambaye atakaye kukingeni kutokana na adhabu, wala shafaa, wala hamtampata mwombezi. Kwa hiyo toweni kabla haikufika siku hiyo. Walkafiruna humu dhalimun, na makafir wao ndio madhalim kabisa. Makafir ni madhalim. La ahad adhlama mimman wafa Allahu yawmaidhin kafiran, walkafiru billahi huwa dhalim. Hii ndio darsa yetu ya leo. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah ni jina la Mwenyezi Mungu miongoni mwa majina yake 99 likiwemo Allah. Walillahi al-asmaul husna, ndani yake yeye Allah majina